Nilikamilisha safari yangu iliyochukua takriban kilomita 1309. Lakini kipekee tangu naianza safari tarehe 30 mwezi wa 11. Ndugu zangu wana Kasulu, ujumbe wangu ulifika kama ulivyo na ulipokelewa na viongozi mbalimbali waliokuwepo pale Dodoma katika wizara mbalimbali, lakini kipekee ni washukuru mtendaji mkuu wa elimu ofisi ya Rais TAMISEMI pale aliupokea ujumbe wetu kutoka Kasulu na Kigoma kwa ujumla. Ikumbukwe katika safari yangu nilikuwa nikiwatangazia Watanzania wote wa ndani na nje ya Kigoma kwamba tuna namna ya pekee ya kujitokeza kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale mambo yote makubwa ambayo anaelekeza ndani ya mkoa wetu wa Kigoma, ikiwa ni pamoja na kufungua mkoa ili mikoa mingine iweze kuliona eneo la Kigoma nalo ni eneo ambalo serikali imetia nguvu. Mheshimiwa Rais ameleta miundombinu mingi, ameleta miradi mingi ya kimkakati na miradi ya kimaendeleo. Wakati nikiwa safarini nimeshuhudia mambo haya haya ambayo Mheshimiwa Rais anaelekeza katika mkoa wetu ndio yale anayoyaelekeza katika mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida na hata mkoa wa Dodoma. Nikiwa Dodoma, kitu kikubwa ambacho naona ni tofauti kati ya mkoa wa Dodoma na sisi, wao walikuwa na mradi wa Ring Road. Ring Road ni barabara ya njia nne ambayo imewekwa pale Dodoma ambayo itapunguza msongamano wa magari katika jiji la Dodoma. Lakini miradi mingine yote ambayo iko Dodoma ndio hii hii ambayo Mheshimiwa Rais anaelekeza katika mkoa wetu wa Kigoma. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia na kuondokana na shughuli zile zinazoharibu mazingira ikiwa ni pamoja na matumizi ya mkaa, uchomaji wa mkaa na matumizi ya kuni katika kupikia. Jambo la mwisho nilikuwa nikitangaza juu ya utalii wa ndani. Nimetumia muda wangu mwingi katika mikoa ya jirani na ndani ya mkoa wangu kuwaita watalii ndani ya mkoa wetu waweze kuja kujionea vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu, ikiwa ni pamoja na makumbusho ya Dr. Livingstone, lakini hifadhi ya taifa ya Gombe pamoja na hifadhi ya taifa ya Mahale na maeneo mengine ya kitalii. Kipekee ni washukuru wananchi wote wa Kasulu, viongozi wenzangu, wakuu wangu wa idara, lakini na viongozi wote ambao walitenga muda wao kuhakikisha wanawasiliana na mimi, na pale nilipokuwa na changamoto ya aina yoyote waliitatua kwa wakati. Kipekee nishukuru familia yangu, Mama Leodia Mweupe, kwa namna alivyotenga muda wake kufunga maombi kuhakikisha kamanda anaondoka na anarudi akiwa salama. Na mwisho niwashukuru wananchi wote wa wilaya ya Kasulu na halmashauri ya mji wa Kasulu kwa dua na sala zenu. Safari ilikuwa ni ndefu iliyochukua takriban siku 10 kwenda, lakini imetumia takriban siku kitu kama 4 au 3 kurudi hapa Kasulu, na nimerudi nikiwa timamu na naendelea ili niendelee na shughuli nyingine. Ahadi yangu kwenu, nikiwa Dodoma nilimepata mawasiliano na klabu nyingi za waendesha baskeli za mikoa mbalimbali kuanzia mkoa wa Mwanza, Dar, Mtwara, lakini hata Arusha. Wamenipa fomu maalum kwa ajili ya kuja kuisajili klabu ya waendesha baiskeli ili tuweze kushiriki nao. Wale huwa wana safari za kwenda Butiama kule Mara kuweka mashada kwenye makaburi, kwenye kaburi la hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika wadau wa baiskeli ambao watakuwa tayari tujisajili tuweze kuwa na klabu ya waendesha baiskeli ambayo itakuwa ikitumika katika kuhamasisha mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendelea kuzitangaza kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kipekee nitumie dakika hii ya mwisho kuwashukuru wananchi wote waliofika eneo hili hapa kwa lengo la kushiriki hafla hii fupi ya kunipokea mimi kijana wenu, lakini kiongozi katika shule ya msingi Junga. Lakini nikiwa hapa Kasulu tutaendelea kushirikiana katika shughuli nyingine, si hii tu ya kuendesha baskeli. Mimi ni mdau wa mchaka mchaka. Kwa weekend huwa tuko na mazoezi kila Jumamosi asubuhi na makutano yetu huwa ni shule ya uwanja wa shule ya sekondari ya Bogwe. Karibuni tuimarishe mwili ili siku nyingine tutakapoungana turudi tukiwa timamu kama hivi mnavyoniona. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Kwa uzalendo wake na kwa kutumia utashi wake wa akili ambayo Mungu alimpa akajipambanua, lakini na fiziki yake ya mwili akaendesha baiskeli kutokea Kasulu kupitia Kigoma, makao makuu ya mkoa, ambako aliagwa pia pale na Mheshimiwa RC, mpaka Dodoma kupitia Tabora, lakini na kupitia sehemu tofauti tofauti ambako alipokelewa na viongozi wa serikali wengi sana kwa kila mkoa. Sasa leo amerejea tena, amerejea akiwa fiti. Nikawa namwangalia, uko sawa eh? Maana mimi nakumbuka kwa vijana ukipima kule unakuta mtu miguu wakati mwingine anatembea anafanyaje? Yes. Kuendesha hapa baskeli, anapanda milima na shuka, sio jambo dogo. Ni jambo la kushukuru sana Mungu, lakini na kushukuru kwa courage yake aliyokuwa nayo ya kufanikisha hilo swala. Gaddafi, mimi nakushukuru sana na nakupongeza sana kwa sababu ile azma ambayo ulikuwa umeipanga imefanikiwa. Kama ungekuwa ni vitabu vile vya vikubwa vya dunia, ungekuwa umeshaandika tayari kwenye Genesis book. Genesis book, wale ambao wanasoma soma vitabu, huwa inaandikwa watu wachache sana ambao wamefanya vitu ambavyo ni wonders kwenye dunia. Sasa naamini na yeye kwa kutoka hapa mpaka kule hata ameshaandikwa kwenye vitabu vya Tanzania ambavyo vinaandikwa kwamba wachache ambao wamefanya. So mimi nakumbuka kuna vijana wengi, ukisoma historia ya uhuru wa Tanzania, kuna vijana wengi, wengine walitokea Musoma wanatembea mpaka Dar es Salaam, wengine walitoka Tanga wanatembea mpaka Dar es Salaam, wengine wametoka sehemu mbalimbali watembea kwa miguu. Na juzi juzi hapo wakati wa nafikiri maadhimisho ya ilikuwa ni nini, kama sio kuzima mwenge, kulikuwa TBC walikuwa wanaonyesha watu waliofanya michakato mingi katika nchi hii kuifanya mpaka hapa ilipo. Walikuwepo vijana wa zamani wachache walikuwa naongea. Mmoja wapo ni jenerali wa jeshi anaitwa General Simfukwe. General Simfukwe yeye ni mwenyeji wa Tanga. Katika ujana wake alitembea kwa mguu kutoka na vijana wenzake wa nafikiri walikuwa 8 kama sio 4 mpaka Dar es Salaam, akafika Ikulu kwa Mwalimu Nyerere kipindi hicho. Sasa uone mtu ametumia nguvu zake lakini jina lake liko bado limeandikwa kwenye vitabu vya serikali. Mimi naamini kabisa Gaddafi umeweka historia ndefu wewe na kwa familia yako, lakini pia kwa sisi wana Kasulu, kwa sababu umetuwekea heshima kwa kupitia wewe.